Na mimi namshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uzima na kuiona siku nyingine. Na nianze kwa kutoa pongezi kwa somo zuri sana lililotangulia kwa Kiingereza, na nimegundua umuhimu wa kuwa na pure emotional thinking na kuondokana na mawazo hasi ambayo yanaweza yakakutoa kwenye mstari wa malengo na kufanikiwa na kwenye maisha. Kwa hiyo naweza kusema somo langu linaanza pale ambapo somo lililopita kwa Kiingereza limeishia. Jina langu naitwa Humphrey Polepole kama ambavyo nimetambulishwa, ni Mtanzania, Mkristo, nampenda Yesu na pia ninaenda zangu huko mbinguni. Kwa hiyo mara nyingi napenda kuiweka hiyo very clear. Sasa nianze, sitasema kwa muda mrefu sana, lakini somo ambalo nilipewa kusema nanyi siku ya leo ni kwamba je, kuna umuhimu gani wa kufanya tathmini binafsi? Sasa nilipozungumza na ndugu Hezron nafikiri tupata muda mrefu sana, lakini wa kulijadili kwa kina, ila leo nikasema mniruhusu, nitazungumza, nitazunguka zunguka, lakini mwisho wa siku tutaelewana tu vizuri sana. Sasa tathmini kwa Kiingereza ni evaluation. Huwa ni jambo ambalo ni sehemu ya process, ni sehemu ya mchakato, na ningependa tuanze mwanzo wa mchakato, halafu tutafika kwenye tathmini. Neno tathmini limetumika sana kwenye ngazi za kitaasisi, kwenye makampuni, kwenye asasi za kiraia, kwenye serikali. Na kwa nini tathmini? Huwa ni kwa sababu kwenye huu mchakato ambao tathmini sehemu ni one of the stages, huko mwanzoni huwa kuna kitu kimeanza. Sasa ni kitu gani? Ndio nilitaka nianze kusema kwa msemo unasema the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams, kwamba naweza kusema kwa Kiswahili ambayo tafsiri ni ya kwangu, maisha mazuri, mambo mazuri, vitu vizuri vya sasa na baadaye viko katika wale ambao wanaamini katika uzuri wa ndoto zao. Ndoto ni zaidi ya kuota usiku. Ndoto ni kusema unataka kuwa nani, unataka kuona nini. Unakumbuka tulipokuwa shule ya msingi zamani, na wengine wamesoma shule ya msingi wakaanza kusoma Kiingereza darasa la tatu, wale wa mwanzoni kule walikuwa wanaambiwa neno moja kwa Kiingereza, what would you like to be when you grow up? Utapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Ilikuwa ndio hatua ya mwanzo kabisa ya kutusaidia kudream. Ilikuwa ndio hatua ya mwanzo kabisa bila kutufundisha nini mantiki ya swali lile lilikuwa. Ilikuwa wanaanza kutufundisha kuweka malengo kwenye maisha. Watoto wadogo primary school walianza kusema nitapenda kuwa rubani, walianza kusema nitapenda kuwa daktari. Mwingine alimpenda sana mwalimu wake akasema nitapenda kuwa mwalimu kama wewe. Mwingine alimpenda sana baba yake, hivyo akapenda kazi ya baba yake, akasema nitapenda kuwa dereva. Mwingine akasema akapenda sana namna nyumbani kwao, ama yeye anakaa police line, akasema mimi nitapenda kuwa polisi. Lakini nini kilishape uotaji ndoto then? Ilikuwa ni influence ya wale ambao wamemzunguka mtoto. Nachojaribu hapa kusema ni kwamba tathmini is a process down the road, lakini hapa mwanzo tunapoanza tunazungumzia kuweka ndoto yako kwenye lugha ya kawaida, lakini kwenye lugha ya kitaalamu kuweka malengo kwenye maisha yako. Iko kauli nyingine inasema a life without a purpose is purposeless, kama hivyo, ama maisha bila malengo yamekufa. Yani usipokuwa na malengo kwenye maisha, na malengo tunasemaje? Malengo tunasema hivi, wewe una malengo gani kwenye maisha? Na ili uweze kupata hilo jibu vizuri, unaweza kujiuliza swali gumu zaidi, hivi kusudio lako wewe kuwepo hapa maishani ni nini? Yani kwa nini tuko na wewe hapa maishani? Yani chukulia mfano usingekuwepo, sisi tungepata hasara gani? Nini? Yani wewe kuwepo kwako hapa duniani faida yake nini? Kwa malengo yanaanzia hapo. Nini kusudio lako duniani? Yani why do you exist? Kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Sasa ukiichukua kitaalamu ndio utasema bwana, lazima tuweke malengo.
Tuweke malengo kwa sababu kuna kusudio langu hapa duniani. Liko jambo ambalo mimi naamini. Sasa inawezekana wewe ni mtu muumini wa dini Mungu, unamwamini Mungu, unasema bwana, liko kusudi Mungu amefanya niwepo hapa duniani. Sasa hilo kusudi gani? Sasa hilo kusudi lako unaweza kuanza kulitafsiri. Mimi ukiniuliza kusudi la Mungu kwako hapa duniani ni kubwa kuliko ndoto zako, ni kubwa kuliko malengo yako. Kwa hiyo kama ambavyo katika ngazi ya nchi tuna kitu kinaitwa vision, alafu baada ya vision tuna kitu kinaitwa umejua long term plan, alafu kuna kitu kinaitwa sera, alafu kuna kitu kinaitwa ilani, alafu kuna mikakati ya miaka 5, alafu kuna mipango ya maendeleo ya mwaka mwaka, alafu kuna shughuli za robo mwaka robo mwaka, alafu kuna shughuli za siku hadi siku. Vile vile katika mtiririko wako wa kuishi kama binadamu, anza na nini kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Ukilifahamu hilo, litakusaidia kujua sasa unajipangaje kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi huwa si lako, kwa sababu tunaamini ni mpango wa Mungu wewe hapa duniani. Kwa hiyo kusudi ni la Mungu. Sasa Mungu anasema liko kusudi la kukuweka wewe hapa duniani. Halafu ukishafahamu kwamba liko kusudi la wewe kukuweka hapa duniani, kwamba Mungu anataka uwe na contribution hapa duniani, hakukuleta kwa bahati mbaya, amekupangia jambo la kuja kumsaidia hapa duniani. Sasa unapojua hivyo, ndio sasa unakuja unaanza ku break down hilo kusudi la Mungu na kusema kwa kweli, kwa namna ambavyo Mungu amenibariki mimi nadhani nina ndoto ifuatayo. Ndoto yako ni ujumla wa matokeo ya mwishoni ambayo unayaona, ni ile hali tarajiwa ya mwishoni, ni kwamba mwisho wa siku sisi tutakujua wewe, tutakukumbuka wewe, tutakufahamu wewe kama nani. It has to be mwisho wa siku tutakukumbuka wewe kama nani. Sasa hiyo ndoto kubwa unaiwazia kila siku una na shule ya msingi, what would you like to be when you grow up? Mi nitakwambia hata leo huwa nawauliza watu wazima kwa utani eti what would you like to be when you grow up? Alafu wananiambia ah, ndugu Polepole, mimi I'm grown up already. Sema no, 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 no. Hujajibu swali. Mimi sijakuuliza wewe mtu mzima au sio mtu mzima. Mimi nimekuuliza ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Sasa mimi ni mtu mzima, sema hilo sio swali nilokuuliza. And then watahangaika hivi, alafu baadaye wataanza kurudi nyuma, watasema ah, zamani nilitaka kuwa kitu fulani, zamani nilitaka kuwa. Unagundua, nitamwambia tena kwa utani, tafsiri yake wewe hujui unataka kuwa nani. Unaweza kuwa una kumbukumbu ya ulitaka kuwa nani, lakini you're not there yet. How do you know? Samahani sema Kiswahili. Haujui unataka kuwa nani. Unajuaje yule mtu ulitaka kuwa umekwisha kuwa? Unajuaje umefika ulipotaka kufika? Nini kinakusaidia kujua nimefika nilipotaka kufika? Au nini kinakusaidia kujua upo kwenye uelekeo sahihi wa kuelekea kule unakotaka kufika? Na hapo sasa ndo nilipopewa somo la kusema kuna umuhimu gani wa kufanya tathmini binafsi. Nikasema aha, sasa tathmini ni mojawapo ya mambo katika process. Jambo kuu la msingi kwanza ni kujua kusudi la Mungu kwako hapa duniani ni nini. Mungu anataka wewe uwe na mchango hapa duniani. Ukimaliza kusudi la Mungu hapa duniani, unakwenda jambo la pili. Sasa hebu tuambie wewe, ndoto yako kubwa ni nini kama sehemu ya mchango wako kwenye kutekeleza kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Ukishakuwa na ndoto, ndoto ni ile picha kubwa ya mwisho unayotaka kuwa, picha kubwa ya mwisho unayotaka kuwa. Sasa ukishakuwa na ndoto unakwenda mbele tena, unasema sasa ndoto ni lazima niivunje vunje. Ndoto inaweza kuwa ya miaka, mimi binafsi ndoto zangu sijapeleka zaidi ya miaka 15 mpaka sasa hivi, na sina mpango wa kupeleka zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo mtu mwingine anaweka miaka 25, kama nchi tunawekaga miaka 25, lakini mtu mwingine wewe jiwekee mpaka miaka 50, lakini mtu mwingine wewe jipigie mpaka miaka 75, lakini ikikupendeza jipigie ndoto yako mpaka miaka 100, kwamba siku ile ya mwisho ya miaka 100 ulimwengu huu utakutazama wewe kama tokeo kubwa lenye mafanikio. Umetimiza kusudi la Mungu kwenye ndoto yako, ndio mchango wako. Sasa ukitoka kwenye ndoto Ambao ni tarajio la mwisho kubwa tarajiwa, unakwenda kwenye malengo. Sasa malengo ni vizuri tukafahamu ili tuweze kuweza kuconnect vizuri na tathmini. Lengo ni shabaha ya mwendo mrefu au mwendo wa kati. Lengo ni shabaha ya mwendo mrefu. Nikisema shabaha, unajua kurusha mkuki. Unapovuta mkono wako alafu unaurusha mkuki pale unapokwenda kukita, ile ndio shabaha. Sasa lengo ni shabaha ya muda mrefu. Sasa shabaha huwa jambo fulani, inaweza kuwa elimu, una shabaha ya kufika wapi? Unapofika mkuki wako pale ndio kwenye shabaha. Kwa lengo lako ni kufika pale. Inaweza kuwa mambo ya dini, inaweza kuwa mambo ya familia, shabaha yako ni nini? Inaweza kuwa mambo ya kifedha, shabaha yako ni nini? Inaweza kuwa mambo ya ujasiriamali, shabaha yako ni nini? Kwa lazima uwe very clear kujua lengo langu linataka kunifikisha wapi ninaporusha mkuki ukakite, ndiyo shabaha, si ndio? Kwa hiyo malengo huwa yanakusaidia kuwa makini kwenye maisha yako. Malengo huwa yanakuongezea kujiamini kwamba huko ndio ninakoelekea, lakini malengo huwa yanakusaidia kuepuka kuduaa. Unajua wakati mwingine mtu anapita na baiskeli nzuri, unasema yeah, umeshaduaa hapo. Hautakiwi kuduaa kwa sababu mpango wako haukuwa baiskeli siku ya leo. Wewe ulikuwa na mpango wako mwingine mbele ya safari. Utaduaa sasa hivi, mwingine atapita hapo na pikipiki nzuri, utaduaa tena. Ukizidi kuduaa unachelewa. Mwingine atapita hapo, oh, na kagari kazuri sana, utaduaa. Mwingine atapita hapo, oh, siku utaenda airport utakuta familia inashuka kwenye private jet, ndio unaduaa kabisa. Sasa kuduaa katika maisha sio kitu kizuri. Kuduaa huwa kunaruhusiwa tu kwa viongozi, ambapo huwa tunaomba kiongozi, kabla hujafanya uamuzi, duaa kidogo, inakupatia muda wa kutafakari kama huu uamuzi unataka kuufanya ni mzuri au si mzuri. Lakini when it comes to individual person, inapokuja kwa mtu mmoja, kuduaa huwa sio afya kwenye maisha. Malengo yanakusaidia kukuondolea hofu, hivi itakuwaje, the fear of the unknown. Hivi nikifika miaka 22 itakuwaje? Hivi nikifika miaka 27 nitakuwaje? Hivi nikifika miaka 35 itakuwaje? Hivi nikifika miaka 39 sijatengeneza nyumba yangu, nikifika miaka 39 sijakuwa na gari, community yangu itaniona vipi? Hivi mimi ni mdada, nikifika miaka 29 sijaolewa bado, itaniona vipi familia yangu? Hivi nikifika miaka 45 sijapata mtoto, jamii yangu itaniona vipi? Malengo yanakusaidia kukuondolea hofu, lakini pia malengo yanakusaidia usishindwe, usifeli kwenye maisha. Na unapokuwa haya mambo yote nimetaja, hofu, kujiamini, kuduaa, kushindwa, kunaondoka kwa sababu there is a roadmap, iko ramani fulani unaifuata, iko very clear. Juu kule inaanza na kusudi la Mungu, hapo katikati inakuja na ndoto yako, kisha unakuja na malengo uliyojiwekea. Na nimesema malengo huwa ni short and long term target, vitu unataka kuvifikia, vitu unataka kuvifikia, unasema mimi nataka kufikia kitu fulani, unasema ninaweka lengo hili, nataka na malengo huwa tunasema kwa Kiingereza huwa malengo ni lazima yawe smart, kwa maana lengo lolote huwa ni lazima liwe specific, liwe lengo mahususi. Ninataka kuwa rubani nikimaliza masomo yangu ya shule ya upili, high school, ninataka kuwa rubani. Iko very clear, umenielewa? Halafu unasema lengo ni lazima liwe smart, specific ni mahususi kabisa. Smart maana yake measurable, unaweza ukalipima. Ninataka kuwa rubani nikimaliza shule yangu ya upili, au ninataka kuwa rubani nikimaliza shahada yangu ya kwanza. Je, kuwa rubani maana yake nini? Kuwa rubani maana yake kwanza utafute ada na pia usome masomo fulani yanahusiana na urubani. Ni kitu kinaweza kupimika, ni kitu kiko nje ya uzito wako. Unasema hapana, inawezekana baba atapata mafao around muda huo, ni mafao ambayo tunashukuru Mungu yanatosheleza kunipeleka mimi kwenye shule ya urubani. Ukamshirikisha baba yako na mama yako na wanafamilia, wakasema tunadhani tukimuunga mkono ndugu yetu tutapiga hatua. Kwa lengo lazima linakuwa measurable. Hasa anasema lazima liwe pia wanasema achievable ama attainable, lazima liweze kutekelezeka, liwe lina hali ya kufikika.
Unasema unaenda kusoma urubani, milioni 100 ya ada iko, unasema hapana, baba mafao yake atafika milioni 230, kwa anaweza akatoa milioni 100 akaenda kunilipia urubani, so it is achievable. Alafu unaendelea kusema ile R kwa maana ya smart ni realistic. Lazima liwe jambo linaloweza kufikika. Usianze kutuletea ndoto zako za Elon Musk, unataka kwenda sijui hewani huko ukafanye sijui space tourism huko juu huko. Nasema wewe bwana wewe, hii posho ya baba yako haikutoshelezi wewe kwenda kwenye space. Kwa hiyo unaweza kuwa rubani lakini huwezi kwenda huko kwenye anga za mbali. Kwa hiyo you have to be realistic in your goal setting. Lazima uwe mahususi kwenye malengo ambayo unajiwekea. Lakini lingine ambalo ni muhimu sana kule mwishoni ni kama malengo yote huwa ni time bound, lazima tuyawekee muda. Kwa hiyo unaposema nataka kitu fulani, lazima useme lini unataka kitu hiko kukifikia, lini unataka kitu hiko kukifikia. Kwa hiyo sasa ukishaweka malengo, huwa ni lazima, wanasema lengo ni matokeo ya muda mrefu, lakini yanakuhamasisha kwenye maisha yako ya siku hadi siku. Umejua, anasema the goal gives you short term motivation as you are heading to your desired goal. Lengo linakupatia hamasa ya kila siku. Unajua ukisema hivi, nataka kumaliza chuo kikuu na nimalize chuo kikuu nipate maarifa, niwe mwanasheria, halafu nikimaliza mwanasheria nikafanye ile inaitwa shahada ya eh, nini inaita shahada ile ya postgraduate diploma ya sheria, ni ili niwe wakili. Nataka kuwa wakili nikatetee watu wanaoonewa. Sasa wewe ndio kwanza uko mwaka wa kwanza, kwa hiyo unasema nitasoma kwa bidii kuhakikisha ya kwamba hakuna supplementary, nitafaulu mitihani yangu yote, hakuna discontinuation, nitafaulu mitihani yangu yote, nitatengeneza GPA yangu itakuwa nzuri sana, nitashiriki kwenye kila semina, nitashiriki kwenye kila lecture, nitafanya mitihani yangu kwa sababu ninalo lengo kule mwisho la kusaidia watu kama wakili nguli na mbobezi ambaye anatetea haki za watu, kwa sababu kama hamjui, mimi hapa duniani Mungu ameniweka kwa kusudi maalum la kusaidia watu wake wanyonge wanaoonewa na kupokwa haki zao, na mimi nimeweka ndoto ya kuwa mtu ambaye nina mchango wa kusaidia watu maskini na wanyonge ambao haki zao zinapokwa, na lengo moja nimeliweka ni kuhakikisha itakapofika mwaka elfu mbili na ngapi nitakuwa nimekuwa wakili wa mahakama kuu na mahakama nyinginezo hapa Tanzania na kule Zanzibar, na nitashiriki kwa kila namna nitaweza, kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote kuhakikisha ya kwamba haki za watu zinatamalaki kama ambavyo kusudi la Mungu liko. Aha, kumbe ndio maana ya lengo. So unagundua vile nimeweka lengo, umegundua you're very excited, yaani una hamasa ya kufika ukijiona umevaa ile kola nyeupe na ile gauni jeusi, unaingia mahakamani kumsaidia mama huyu ambaye ameonewa, ni mjane, mume wake amekufa, wamekusanya mali pamoja, na leo ndugu amekuja, wanampoka mali zote, hawamtambui, wamemfukuza nje ya nyumba. Halafu wewe unakwenda unajenga hoja, unaeleza namna ambavyo bwana yule hakuwa na kitu na mama huyu ndio alianza kuwa na kipato, na walivyopambana kujenga nyumba ya kwanza na nyumba ya pili na gari la kwanza na viwanja vyote, na wakabarikiwa watoto na ndoa yao ikafungwa vizuri kabisa. Halafu unasema weka ushahidi hapa, lakini kumbe tuna wili ya huyu marehemu alisema hivi na hivi. And then mwisho wa siku ile mama anapata haki zake zote. Halafu unamwona mama alikuwa ana huzuni, analia, anahuzunika kabisa, na siku ile jaji anasema mali zote zinakwenda kwa mjane wa marehemu. Unamwona yule mama analia, anatoka machozi, lakini sio ya kuumia, ni kwamba amefurahi, anamshukuru Mungu. He, kumbe anapomshukuru Mungu, kazi ya Mungu ambayo hakuweza yeye mwenyewe kuja kuifanya hapa duniani, alikuleta wewe utimize kusudi lake la kusaidia watu kama mama huyu. Ndio maana tunaweka malengo. Malengo very very important. Sasa ukishaweka malengo, ili ujue Je, unakimbia katika mwendo kasi ambao unastahili? Huwa ni lazima uweke utaratibu fulani wa kufuatilia. You have to monitor, ufuatilie hivi jamani, mitihani iliyokuja nimefaulu katika kiwango ambacho nilitakiwa kufaulu? Jamani, hivi katika lengo langu la kuwa na mfuko wa fedha za kutosha kusaidia wewe na familia yako, hivi vipi tunavyoendelea mwezi na mwezi na mwezi na mwezi, je, viwango vya deposit tunaweka huko na huo mfuko vinakwenda sawasawa na nilivyoweka malengo mwanzoni? So lazima ufanye monitoring. Sasa monitoring huwa inakusaidia ku keep track kwamba we are good, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Kama kuna kampuni mkuu, tunakwenda vizuri, deposit zote zimefanyika miezi 3 iliyopita, we are consistent, tunakwenda vizuri na kwa mtindo. Na serikalini tunafanya hivyo hivyo. Mkuu, pesa iliyotolewa kwenye mikopo ya wanawake, vijana, ndugu zetu, watu wenye ulemavu, kota iliyopita ilikuwa kiasi kadhaa, kota hii tumepanda, na kota inayofuata tutapanda, kwa sababu makusanyo, wananchi wanaendelea kulipa kodi na mambo kama hayo. Unafuatilia. Kufuatilia inakufanya uwe conscious, inakufanya uwe macho kwamba unapiga hatua vizuri. Sasa jambo linalofuata huwa linaitwa tathmini. Tathmini Kiingereza chake tunasema evaluation. Sasa evaluation huwa kuna evaluation midterm, yani katikati ya maisha yako, au kwa mfano katika mwaka unaweza kufanya evaluation midterm miezi 6, na ukafanya end of the year evaluation, ukafanya tathmini mwisho wa mwaka. Sasa somo nilopewa niseme ni je, kuna umuhimu gani wa kufanya tathmini binafsi? Jamani, ni muhimu sana. Tathmini binafsi huwa ni lazima tuwe na document yote ya maisha. Watu wengine wataweza kufurahi hapa, kwa sababu nikianza kuzungumza habari za documents, unaiona taasisi, organization, unajua NGO, kampuni, board documents. But let me tell you, if you want to be a successful person, kama unataka kuwa mtu mwenye mafanikio, huwezi kwepa kuwa na documents binafsi ambazo zinaeleza kusudi la Mungu kwako hapa duniani, ambazo zinaeleza malengo yako, ambazo zinaeleza ndoto zako, halafu zinaonyesha malengo yako, malengo yako kwenye elimu, malengo yako kwenye fedha, malengo yako kwenye kuwa raia makini, raia mwema, malengo yako ya kiuongozi, malengo yako ya kufika mbinguni. Unajua hata kufika mbinguni lazima uweke lengo. Kama hujaweka lengo la kufika mbinguni, ndugu yangu, hutafika mbinguni. Mungu anakupatia sawa sawa na unachokiomba, na unachokiomba inaweza kuwa ndoto, lakini ndoto ni lazima iwekee malengo. Ukiiwekea malengo ni lazima ufanye ufuatiliaji. Hivi maisha yako kama Mkristu, kama Muislamu, kama mtu wa dini gani, je, unaona una uelekeo wa kwenda huko mbinguni? Ya, are you keeping track? Unakimbia kwenye mwendo kasi unaotosha? Sasa tathmini huwa ni pale tuna pause kidogo, tunasema haya, naomba documents zote. Kwenye ngazi ya taasisi huwa kuna kitu kimoja tunakiita Monitoring and Evaluation Framework, M&E framework. Sasa M&E framework huwa ina vitu kadhaa. Huwa tunaweka malengo, malengo lazima uweke malengo pale tuliojiwekea malengo, lakini kule juu unaweza ukaweka sasa kwenye maisha yako, kule juu weka kusudi, hapo chini weka ndoto zako, pale ndani ya lile bango kitita lile matrix weka ile lengo lako kuu kwenye eneo fulani, na unaweza kuwa na chini tena lengo lako kwenye eneo jingine, kisha unasema okay, lazima tuweke viashiria vya kutuonyesha kwamba tunapiga hatua. Kwenye lugha ya kitaasisi tunaitaga objectively verifiable indicators, yaani ni viashiria ambavyo tunaweza kuvithibitisha kwa kulitazama lengo. Alafu ni lazima uweke kitu kinaitwa means of verification, MOV. Ni kitu gani kitatuonesha kwamba wewe umefikia malengo? Means of verification. Means of verification. Tuta verify so, means of verification. Tuna taarifa tunaweka sisi haya mambo yetu kila siku tunayaandika pahala. Kwa kuna means of verification. Halafu pembeni huko ni lazima uweke pia kitu kinaitwa assumptions. Assumptions huwa ni vitu fulani ambavyo lazima consider kwenye life. Wengine wanaita risks, wengine wanaita assumptions, kwamba hali fulani lazima iendelee kuwa kama ilivyo ili kuhakikisha ya kwamba malengo yako yanakwenda sawa sawa, kwa sababu hali hiyo ikibadilika, maana yake utashindwa kufikia. Kwa mfano unasema hivi, kama hali ya hewa ikiendelea kama ilivyo, lengo letu litatimia, kwa sababu likija tsunami siku, ulikuwa shule yenu iko karibu na baharini, hakuna shule tena hapo.
Maanake unapoandika lengo lazima uweke na assumption kwamba hali fulani lazima iendelee kubaki kama ilivyo, hali ya amani inatakiwa iendelee kubaki kama ilivyo, lakini mkitokezea Mungu apishilie mbali, boom, mkawa Kongo, huwezi kufikia malengo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya tathmini, kwa sababu inakusaidia kuona huo mtiririko. Kiingereza nikasema hierarchy of objectives. Leo nimewaongezea juu pale. Mara nyingi huwa nikifundisha hierarchy of objectives huwa naanza pale kwenye maeneo malengo makuu, lakini leo nimeongeza kusudi la Mungu. Lazima ujue Mungu ana mpango gani na wewe. Usifanye mambo ambayo Mungu hakukutuma hapa duniani, kwa sababu ndugu yangu utaenda motoni. And then tafsiri kusudi la Mungu kwenye ndoto yako kubwa. What would you like to be when you grow up? Hiyo ndiyo contribution yako kwenye kusudi la Mungu. Alafu nenda kwenye malengo, kisha weka utaratibu wa kufuatilia, halafu tathmini. Kwa mimi mara nyingi huwa sihangaiki na tathmini ya mwisho wa mwaka kwa sababu that is too small. One year is too small for katika maisha yako na kutimiza kusudi la Mungu. Lakini si vibaya kufanya tathmini kila mwisho wa mwaka, ujue hivi mwaka huu uliweka nini. Unajua hata mwaka mmoja pia ni mdogo kwa mwanafunzi, kwamba ndo mimi naweka tu mwaka mmoja hapa, unagundua mwaka mmoja ni sehemu ya miaka 3 ya mwanafunzi au miaka 4 ya mwanafunzi wa sheria au miaka 5 ya mwanafunzi wa udaktari au miaka mingi zaidi kwa mwanafunzi anayosoma masomo makubwa na magumu zaidi. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni kwamba mwisho wa mwaka iwe tu kusema am I on track, unasema ndio. So mwisho wa mwaka kwangu I would say uwe unaendelea kufanya monitoring, lakini mwisho wa mwaka lakini kuna mtu mwingine na malengo yake ni madogo, nisimlazimishe. Mimi hapa nazungumzia na wale extraordinary human beings ambao wako hapa kutekeleza makusudi fulani makubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo tathmini ya mwishoni unasema, je, nini kusudi la Mungu? Nini malengo yangu? Ehe, alafu sasa tunakuja kwenye malengo. Shabaha ilikuwa nifike wapi? Je, nimefika au sijafika? Ehe, lengo mwisho wa mwaka huu tulikuwa tuwe tuna kiasi gani kwenye akaunti ya taasisi, imefika au haijafika? Ehe, katika mwisho wa mwaka huu ilikuwa niwe nimejitengenezea utaratibu wa kuwa na sali kila siku asubuhi na jioni, ile official. Ukiamka asubuhi unasali na sio unasali ile Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, katika amen mbio. Unakaa hapo mbele ya Mungu kabisa, kwa sababu Mungu anasema njooni tusemezane. Kwa hiyo unapiga naye soga kabisa, unamwambia mkuu, mambo yanayoendelea huku duniani sasa hivi ni mtihani. Mi nakuomba usipokuwa makini ukija hapa ukuti mtu, lakini Mungu pia mimi mwenyewe nakupenda na vitu kama hivyo. Unaweka lengo. Je, unasali hivyo? Mungu naomba pia na mimi unisaidie na vitu kama hivyo. Unasali asubuhi na jioni kama hujalala, sio unakuja unakuwa unalala zile unasali za usingizi usingizi usingizi. Unasema mpaka sasa hivi jamani, tuache utani, ninasali kila siku, na hiyo mara mbili sio mwisho. Hata ukiona kakitu uko barabarani unaendesha gari, mtu kajichomeka na bodaboda, unasema Mungu wangu, Mungu, hebu endelea kuniongoza katika njia hii nisipate matatizo kama haya, like that. Ko ikusaidie kufanya tathmini, ni ku take stock ya what you have gathered in a year, kuweza kukusanya na kusoma nini ambacho umekukusanya kwa pamoja. Kwa hiyo nilisema ninapozungumza kuhusu umuhimu wa kufanya tathmini kwenye maisha, tathmini inakusaidia kuweza kujua unataka kwenda wapi. Ina vile vile inakusaidia kuweka malengo yako vizuri zaidi na inakusaidia kulimiliki lengo lako la mafanikio, inakusaidia kulidhibiti lengo lako kwamba haliendi nje unavyolitaka liwe, lakini pia inakusaidia kuweka mpango kazi wa kutekeleza malengo yako, na kila baada ya muda fulani unasimama na kutazama nyuma. Je, njia tuliyoipiga tumefanikiwa au hatujafanikiwa? Ni hatari sana kuwa na binadamu ambaye anaishi bila ya kuwa na kujua kusudi la Mungu, ndoto yake, malengo yake, hajaweka mechanism ya kufanya follow up monitoring, hajaweka mechanism ya kufanya tathmini evaluation, kwa sababu mtu huyu hajui aendako. Anasema asiyejua aendako hapotei. You would be wandering your entire life and you die a useless person. Mimi nawaombea kwa Mungu nyote mwendelee kuishi kusudi la Mungu na mkifuatilia kwa hakika, na msisahau kujiuliza swali dogo la shule ya msingi darasa la tatu, what would you like to be when you grow up? Nakushukuru sana ndugu Hezron.
Asante sana, tunashukuru sana kwa nondo nzito mm? Naamini kila mtu aliyeko kwenye chumba hapa atakuwa sijui ndo kule kudua kule, atakuwa amepigwa butwa. Mambo haya ni mazito sana, utaratibu huu. Nimejifunza vitu vingi sana mimi mwenyewe binafsi hapa, na ukweli ni kwamba siwezi kusema kwa nafsi za wengine, lakini ninaamini kwamba wengi tuna changamoto hapa katika namna fulani ya kufuatilia na kuyaweka mambo kwa utaratibu huu tuliona, kama ambavyo umetueleza ni utaratibu mzuri sana. Pengine tungekuwa tumeshapiga hatua kubwa sana kama tungekuwa tumejiwekea utaratibu kama huu. Tunakushukuru sana kwa maneno hayo